Na boys wangu ndo wamekuwa wakibet. So mi nilikuwa naona tu wanaeka, wanafinya. So sikuwa naelewa. But nilikuja tu nikakaa na wao siku moja. Nikasema, "Hey, na mnaeka naona wanatoka, hey, tumepata ngiri 2, oh, tumeangukia ngiri 3." Nikasikia pia mi nimefurahia. Na nikawambia hata mi nataka kujua. So hapo ndio wakanionyesha, wakadownload hiyo app. So nilikuwa natumia tu kwa simu yangu. Yeah, tumekuwa tukikaa na wao, tuna bet. Wakati nilitaka kuekelea hii, sikukaa hata na kijana wangu. Nilikaa tu peke yangu. Na nikasema nimekuwa nikianalyze raundi hii, hapana, mi nataka kupick. Na nikachukua ile odds ndogo ndogo na nilijiambia hivyo. So nilichukua odds ndogo ndogo zote na sikuweka draw. Na nikaekelea na 99 shillings. So ilipofika wakati zilianza kucheza, ilikuwa nafikiri on a Friday. Nikaona zile zimecheza, zimeingia zote sita za kwanza. On Saturday nikajiambia, hey, zile zimebaki.
Naitwa Abraham Kiptoo. Niliweza kucheza mchezo wa SportPesa tangu hapo, imekuwa muda hapo tuseme mwaka wa 2018, ambapo mwenzangu mmoja aliweza kushinda, nikaona enyewe niweze piga hatua pia naye mimi naye nikaweza kushinda, nikawa mshindi. Vile nimeweza kushinda, inaenda kunisaidia pakubwa. Niko na ng'ombe tatu, nitakuwa nimeweza kuongeza pale ikuwe ng'ombe 10. Pia upande wa ukulima niko sio mbaya, nang'ang'ana. So kama next year hivi nitakuwa nimeng'ang'ana nikuwe na magunia ya mahindi zaidi, niweze kuzalisha chakula kwa wingi. Imekuwa muda sasa kama miezi kama 3 sasa, nilikuwa nimeacha kidogo. So juzi imekaribia hii ingine ya midweek, nikasema hapana. In fact ilikuwa rush hour. Niliweka tu kama imebaki kama 1 hour. Sikutumia muda mwingi. Nikaweka tu ya 99 shillings na nikakuwa mshindi.